Labda niseme wazi tu kwamba wakati Eric anakamata siku ya kwanza, aliambiwa kwamba kosa lake yeye ni la uhamiaji. Akapelekwa kwenye mamlaka za uhamiaji, akahojiwa, pasipoti yake ikachukuliwa. Uhamiaji wakamkabidhi kwa jeshi la polisi makao makuu Central. Jeshi la polisi wakamhoji kwa makosa ya uchochezi kinyume na kifungu namba 52 na 53 cha sheria ya huduma za habari. Kuanzia hapo hajawahi kuhojiwa kwa makosa mengine zaidi ya hayo, na kimsingi kwa leo ameshtakiwa kwa makosa matatu ambayo nadhani kutokana na mahojiano aliyoyafanya, kwa sababu kumekuwa kuna series ya matukio mbalimbali kwamba hili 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 na hili. Kwa hiyo leo ameshtakiwa kwa makosa matatu ambao makosa mawili ni ya moja ni la uhujumu uchumi, lingine ni la kodi, lakini la mwisho ni la utakatishaji pesa, ambao makosa kwa ujumla wake yanakuwa hayana dhamana. Na kwa kuwa hayana dhamana, Eric ameshindwa kutoka leo kwa dhamana. Kwa hiyo tunachokifanya sasa ni kujaribu namna gani tunaweza tukaangalia ili upelelezi uweze kufanyika kwa wakati, kwa sababu tunakuwa hatuna namna kama mtu anashtakiwa kwa kosa la utakatishaji pesa, ni miongoni mwa makosa ambayo hayana dhamani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa makosa ya uchochezi na mimi nilikuwepo, hajawahi kuhojiwa kwa makosa mengine. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijui kwa namna gani imetokea ameshtakiwa kwa makosa ya namna hii, lakini hakuwahi kuhojiwa kwa makosa ya utakatishaji pesa wala makosa ya uhujumu uchumi. Kimsingi hakuna namna nyingine, lakini sisi tumejipanga kwamba tutaenda kupitia hati ya mashtaka vizuri na kuangalia ushahidi uliopo na namna alivyohojiwa na kujua namna gani hatua gani za kisheria zinaweza kuchukuliwa. Lakini kwa namna ambavyo ameshtakiwa na namna ambavyo mashtaka haya yameenda, sisi tunaamini sio makosa ambayo ni makosa ambayo yametokana na hizi kutakatisha pesa au mengine. Ni makosa kutokana na namna ambavyo alikuwa akifanya kazi zake. Ni kazi za kiuandishi wa habari ndo ambazo zimemfikisha Eric hapa.